Naam, karibu mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Naitwa Ahmed Jumabalo, ukipenda niite AJB, na mwenzetu wa lugha ishara ni Brian Moraro.
Nami naitwa Beatrice Gatonye Ngetich. Karibu kwenye taarifa zetu jioni ya leo. Mswada wa fedha wa mwaka 2023 unasubiri kutiwa saini na rais baada ya kupitishwa na bunge la kitaifa jana usiku.
Wabunge 184 walipiga kura kuupitisha mswada huo uliozua utata, huku wenzao 84 wakiupinga.
Mswada huo ulipendekeza miongoni mwa mengine nyongeza ya ushuru wa thamani almaarufu VAT kwa mafuta kutoka asilimia 8 hadi asilimia 16.
Giverson Maina anaripoti zaidi.
Usemi kwamba wengi wape ulidhihirika bungeni wakati wa bunge waliounga mkono mswada wa fedha wa mwaka 2023 walipopitisha baada ya siku tatu za mjadala mkali kati yao na upinzani.
It is taxpayers' money that has been paying the remaining 8%, and that is a fact. So this 8% that you have been subsidizing by charging VAT on fuel at 8%, on for all the other supplies 16%, it means it is taxpayers' money that was paying this 8%. And this is what this proposal is curing.
When we were campaigning last election, Kenya Kwanza told us when they were launching their plan that the problem with fuel is taxation. We are going to look into taxation and we are going to reduce taxes on fuel. Now today, this afternoon, in a broad daylight, on the 22nd of June, they are telling us to increase taxes on fuel. What a paradox it is, Madam Chair.
Members are aware all marketers in this country have taken advantage of the varying interest rates. The problem that we have with claims, VAT claims on input tax, is because of these varying interest rates. And that is a fact that you cannot dispute.
Mswada huu ambao unasubiri kutiwa sahihi na rais unapendekeza nyongeza ya ushuru wa thamani kwa bidhaa za mafuta kutoka asilimia 8 hadi 16 pamoja na ada ya asilimia 1.5 kwa mishahara, kupiga jeki mpango wa ujenzi wa nyumba za gharama nafuu. Mswada huo pia haujawasaza wabunifu wa mitandao kupitia tozo asilimia 5 ya mapato yao. Mswada huo uliungwa mkono na wabunge 184, wengi wao kutoka Kenya Kwanza. Hata hivyo, ulipingwa na wabunge 88 kutoka muungano wa Azimio, huku mbunge wa Githunguri Gathoni Wamuchomba akitofautiana wenzake wa Kenya Kwanza kuhusu mswada huo.
That the last parliament passed VAT on petroleum products at 16% and it was deferred. That is not correct. The last parliament, if he has forgotten, rejected the 16%. We only allowed 8% after the president's memorandum. There is no deferment. And
if you want to revamp the economy of this country, adding tax on fuel is not the solution. The solution is empowering our farmers, our producers who normally produce crops that bring dollars into this country.
Giverson Maina, Darubini.